Create a good life pattern. Praise the Lord. Praise the name of the Lord. Romans chapter 4 verse 17. All things are good, but not are profitable. Mwenye amepata ataweza kusoma. Romans chapter 4 verse 17. Jinsi tunaandaa ulimwengu wetu wa rohoni ni katika ku create a good life pattern. Create life yako iwe nzuri. Watu ambao unatangamana nao, watu ambao unakutana nao ni watu wa aina gani? Ni watu ambao wanakaaje? Romans chapter 4 verse 17. Oh, sorry, First Corinthians. Sorry.
For this reason I am sending to you Timothy, my son, whom I love, who is faithful in the Lord. He will remind you of my way of life in Christ Jesus, which agrees with what I teach everywhere in every church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Create a good life pattern. Angalia watu ambao una associate nao. Angalia watu ambao unatembea nao, watu ambao unakaa nao, ni watu wa aina gani? Will they leave you better or bitter? Hiyo friendship inakupeleka mahali ama inakuzamisha tu. Angalia friendship ni friendship aina gani? Praise the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hiyo friendship inakupeleka wapi?
Amen.
Huyo mtu anakusaidia ama kusaidia? Anakusaidia kusoma neno la Mungu, anakusaidia anakuadvise vizuri, ama ni yule mtu ambaye anaweza mkikutana naye tu ni kuanza kuongea juu ya fulani na fulani. Praise the name of the Lord.
Amen.
There are some people that you must never meet in your life, and there are some people that you must never meet in your life. You must never miss in your life. Kuna watu ambao hata haukuwa lazima ukutane nao, na kuna watu ambao ilikuwa lazima ukutane nao. Praise the name of the Lord. Like the story of Abraham and Lot.
Amen.
Abraham alipokuwa na Lot, hakuna kitu njema ambayo ilimtendekea, lakini wakati walipotengana, Lot akaenda njia yake na Abrahamu akaenda njia yake. Ndipo hapo ndio Mungu akamnenea Abrahamu, wakati kama huu utapata mtoto. Ndipo Mungu akaweza kumnenea, akamnenea baraka, akamwambia utabarikiwa, na yeyote ambaye ataweza kubariki naye atabarikiwa. Sasa angalia ni watu gani una associate nao. Your association will determine your allocation. Watu ambao una associate nao kila siku utadetermine ni wapi utakuwa miaka 5 nayo inayokuja. Praise God.
Amen.
Praise the name of the Lord.